Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama kabisa hapa Mpumalanga. Tumepoteza mechi kwa goli 2-1, lakini kiwango ambacho vijana wetu wamekionyesha, ukizingatia tuna wiki moja na nusu ya maandalizi na hii ndiyo mechi ya kwanza ya pre-season tunacheza, na ni mechi ya kwanza dhidi ya timu kubwa kutoka ligi kuu ya Ujerumani, Augsburg. Hivyo kuna mengi positive ambayo tumeyachukua sisi kama wanayanga, kuanzia kwenye benchi la ufundi kuja kwa viongozi kwenda kwa wachezaji, lakini pia kwa mashabiki wetu. Yako mengi mazuri ambayo tumeyachukua kwenye mchezo huu, na yale ambayo yanatakiwa afanyiwe marekebisho kwa maana ya kuboreshwa, technical staff wameona na watakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuboresha yale ambayo leo yalikuwa kidogo kama mapungufu. Tujaribu kuangalia msimu ulipokuwa unaanza tumeimprove kwa kiwango kipi. Nazungumzia mapungufu ambayo tumeyaona dhidi ya Augsburg kutoka ligi kuu ya Ujerumani. Sizungumzii mapungufu ya timu unapocheza na wahudumu wa hoteli. Nazungumzia mapungufu dhidi ya Augsburg, timu ya ligi kuu ya nchini Ujerumani. Tumecheza nayo, tumejaribu kushindana nayo, na ukiangalia kwenye takwimu utaona kabisa tumepishana na moja ya timu kubwa barani Ulaya. Tumepishana nayo, tumeattempt zaidi kuliko wao, tumekuwa na shot on target za kutosha, tume create nafasi nyingi, wametuchezea rafu nyingi. Yaani kuna mtu tuliobadilishia pumzi kabisa, tukaanza kuwasearch vizuri. Ile second half, muda ambao Miguel Gamondi akavua roho ya kibinadamu, akavaa roho mbaya, akaingiza watu watatu pale juu, akamuingiza Jumanne Baleke, akamuingiza Prince Dube, akamweka na kulia kule Clement Mzize. Huu ulikuwa muda mgumu sana kwa Wajerumani kwa sababu tulikuwa tunawatafuta kusini, mashariki, magharibi, kaskazini, kote wakijaribu kutokea tunaendelea kuwasearch. Na ndio muda ambao tulitengeneza nafasi nyingi kweli kweli. Kwa hiyo wewe waangalie Augsburg, alafu angalia timu yako, alafu utajipimia mwenyewe. Yaani si msimu unaofuatia ni kama mtu anakula kwenye buffet. Hatutaki tumsumbue mhudumu. Wewe utaiangalia Yanga, utawaangalia Augsburg, alafu utachagua mwenyewe. Ukaanze na sambusa au uanze na makande hapa. Wewe utachagua mwenyewe kwa sababu ubora mmeuona na hii timu haihitaji sana maelezo sasa hivi. Ni wewe uje. Uje kwa Mkapa ujionee. Ambacho amekipitia Mjerumani na wewe uje ukione kwa macho yako ya nyama kinafananaje. Watu wengi wanachanganya sana hapa. Kupitia Mpenja TV tuiweke sawa hii. Aliyefunga goli leo la Yanga ni Jumanne Baleke, sio yule Jean Othos Baleke. Watu wameumbwa wawili wawili, ndugu zanguni, msibabaike na vile viduku. Hawa watu wamefanana sana, tofauti yao ni moja tu. Huyu Jumanne Baleke wa Yanga huyu anafunga mpaka wazungu. Yaani watu wametoka Ujerumani huko, wametoka kufungwa na kina Harry Kane huko, wamekuja hapa wamemkuta Jumanne Baleke kawapelekea moto. Yule Jean Othos Baleke alikuwa anafunga timu kama Mbuni, anafunga timu kama Kigoma All Stars, hizo timu ndogo ndogo. Huyu Jumanne Baleke huyu level yake ni kufunga wazungu. Sasa na wewe pia jipime na timu yako, utakuja kukutana na Jumanne Baleke. Usije ukachanganya mafaili ukaingia chumba ukafikiri chumba hicho ndio yuko Jean Othos Baleke. Kuwa makini, kuna chumba cha daktari wa sindano na kuna chumba cha daktari wa zamu. Ukiingia chumba cha daktari wa sindano ambako yuko Jumanne Baleke, ukaja kuulizia maradhi yako, utoki huku bila sindano kuingia. Sasa wewe kuwa makini, changanya mafaili, uje kwa Mkapa na picha ya Jean Othos Baleke. Kitakacho kutokea ni wewe na Mungu wako mtakwenda kusimuliana. Moto utakuja kuanzisha sisi season hii inayokuja kuanza ni moto wa Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na wako wachambuzi wadogo wadogo Tanzania, wakati mwenyekiti nawaambia tunatengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa viroho vyao vya korosho korosho na kutokujua mambo, wakaanza kuhoji eti kwa timu ipi Yanga ichukue ubingwa wa Afrika. Sasa leo mmeona, na leo mmeona Yanga ikiwa ina wiki na nusu tu kwenye mazoezi, hatujamaliza mwezi hapo. Tutachokifanya Afrika safari hii sio tu wana Yanga, na nyie mtakuja pale uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kuupokea ubingwa wa Afrika, mkiweka historia kwamba kipindi mko hai Yanga ileta ubingwa wa Afrika nyumbani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.